Ukiongea na ukiona mwanasiasa amekuja amepeana 20,000 ama 20 million, hiyo tax atarudisha within akitax leo na kesho anapeana 20,000 sahi na kesho anarudisha hiyo pesa.
Yes.
Anarudisha kwa njia gani? Ukitaxiwa kuenda kununua kitu amekupea 500, hiyo 500 yake inarudi kwa directly. Na watu wengi waonangi hii kitu. Kwa sababu gani? Tumekuwa na ile mindset ya kwamba kila kitu ambaye ukisupport mtu unachukua hiyo kitu kama personal. And this thing is always affecting us. Kuna mtu ako na echo, si ya mute kwanza ndio echo isitoke.
Kila mtu amute mic yake kama uongei. CK, John Mark, Gen Z Bishop, Odongo. Endelea. John Mark, mute please. Time ni yako after professor.
Okay.
Endelea, engineer.
So unapata ya kwamba sisi wa Kenya tunakuanga na the mentality ambayo tulikuwa nayo 69. Sasa anaweka wanaume kwa laini, wanapeana 500 500. Ikifika jioni pesa yenye amepeana 500 umerudisha kwa mfuko yake. Na nyinyi bado, sisi bado hatuoni. We are just talking, we are just supporting, but the fact is we are fighting for our future, we are fighting for our generation to come, and we are fighting for the generation to generation to come. But some people are very comfortable with the life that people are living. If you don't have a job and you are being taxed, you don't have a job and you are being taxed. Think about that. Your son or your daughter or your who doesn't have a job and he is being taxed. And you are thinking that, okay, let us give this guy times. I heard someone say that let us still give this person time, he will work for us. Which art? Kama amepewa miaka 2 na kitu na hajafanya kitu, je, unafikiria akipewa hata miaka 10 atafanya kitu? Tunasemanga ya kwamba vitu ambazo kama ni mtu wa kufanya kazi anaonyesha the first day ameingia kwa ofisi ya kwamba huyu ni mchape kazi, but we don't see this one. Another thing, this issue of kuenda na joyriders, kuna wale ambao wanaendanga na joyriders wakisema ya kwamba Raila tosha, haya ni tosha. Ukiulizwa Raila tosha ni ya nini? Ati mimi sijui, mimi na support kwa sababu rafiki yangu ama babangu ama nini yangu anata support. Utaenda utazama, the more you go, the more you fail in your life, and the more you do all these things, you make yourself miserable and you will never be someone. You will remain poor the way we are because of supporting someone who is already have everything that he has. And bado ako na hizo vitu zote, lakini bado anakuja kwa yule mwananchi mwenye yule mnyonge ambaye hana kitu, anasema ya kwamba kwa sababu shuka ilikuwa ni 50 ama sabuni ilikuwa ni 20, sasa wacha niongeze ikuwe 30 ndio pesa ile yangu nimepeana irudi kwa mfuko. Brothers and sisters, if you are here, we need to think out of the box and we need to see what will happen after these people have gone. God forbid someone dies, for example, God forbid. Who will replace that person if not you? That's the question you should ask yourself wherever you are. Another thing, if this thing fails, who will take over? Those are the questions we should ask right now, and we should make our things, or we should make our mind to work against something which is bad so that we can get help in future. There is no need for us to go outside of the country to work because we have everything there. But the problem is those who are still supporting the devil. I can call them the devil because they started working 1996 until now, they are in the same rende. Na bado watu wengine bado wanawafuata. Je, tutafanya hivi mpaka lini? Hiyo ndio question ningependa niwawacha wale ambao bado wanasupport government. Asante.
Aya, asante sana engineer. Tuko kwa John Mark.
Jahome,
Yeah, CK.
CK endelea, alafu ya endelea.
Jahome.